Karibishe kwa makofi tafadhali, ili aweze kutujulisha kaunti ambazo zimefika mahali hapa na pia atuelekeze na vile tutakavyoendelea na sherehe yetu ya siku ya leo. Karibu Susan.
Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, Makamu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, najua mmempatia jina ingine, anaitwa nani? Ati nini? Ama no money? Oh, ndio hivyo. Mawaziri, magavana, my colleague PSs were here. Your Excellency, allow me to stand on the protocols as have been observed by Mike Gitonga. Siku ya leo tuko kwa cluster ya Nairobi. Hii cluster inajumuisha kaunti tatu: kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Kajiado. Na katika hii cluster tunanuia kuempower more than 14,000 young people kutoka katika kila ward. Kwa hivyo leo nataka kuanza kuwajulisha Malwa nikisema watu tumepiga hesabu hapo mbeleni, nikisema Nyota mnasema pesa mfukoni, si ndio hivyo? Kiambu msiniangushe, si ndio? Kiambu mambo, hebu nione, hapana, nione mikono ya Kiambu mambo, mupo Nyota? Alafu mnaonyesha kale kasimu leo yako kiurada, sawa sawa. Mimi mnanisalimia na simu, si ndio? Nyota, Nyota, Kanairo hai. Watu wa Kanairo nione mko wapi? Kanairo, Nairobi County, Nairobi County, Nairobi County. Umekuja kama nyote. Halo, halo. Kanairo mambo. Halo. Fanya ni smile. Kanairo mambo. Hebu nione mikono ya Kanairo, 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 Kanairo. Asanteni sana. Watu wa Kajiado hai. Hai. Nyota. Hebu nione ile pesa yenu, mfuko yenu ni simu, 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 simu juu, si ndio? Haya, Your Excellency, hawa ndio wazalendo tuko nao, na nataka tukusema jambo moja kabla ni introduce wenzangu ambao watawashikilia mkono. You guided us that we deploy a whole of government approach and we did it kupitia support ya Ngao, kupitia support ya ma PSs wote, elected leaders, wabunge, MCAs walitusaidia kwenda pale grassroots kumobilize, kusensitize na kuencourage hao vijana wetu wakaweza kuapply Nyota. Kwa hivyo tungependa kuwashukuru kwa kukubali kutumia simu yenu kwa njia inayofaa. Wacha ni wa introduce kwa wale ma colleagues ambao wako pale. Naomba all the PSs to stand. I think nitakuwepo kwa just stand. Okay. Tuko na PS wa Interior Dr. Raymond Omolo. Tuko na PS kijana wa vijana Jacob Fikirini. Tuko na PS wa East Africa Affairs Dr. Caroline Karugu. Tuko na PS wa TVET Dr. Esther Moria. Tuko na PS wa ICT Engineer John Tanui. Tuko na PS wa Health Dr. Luga. Huyu ni mzee wa mambo ya SHA. Mkitoka hapa mjue mmejisajili kwa SHA, si ndio hivyo? Dr. Luga. Tuko na PS wa Correctional Services Dr. Salome Muhia. Tuko na PS wa Lands. Mna, hata kabla Jenerali Nixon Korir. Tuko na PS wa Trade, Regina Ombam. Tuko na PS wa mambo ya Broadcasting, Dr. Isaboke. Tuko na PS ya mambo ya Forestry, Mugambi. Tuko na PS wa mambo ya Planning, Dr. Boniface Makokha. Tuko na PS ya mambo ya Labor, Dr. Shadrack Mwadime. Tuko na PS wa mambo ya Irrigation, Kimotho. Hey, tuko na PS ya mambo ya Public Health, Mary Muthoni. Tuko na PS ya mambo ya Public Service, Dr. Jane Imbunya. Tuko na PS wa mambo ya viwanda, Dr. Juma Mukhwana. Ningependa tu kuwaomba wafanyikazi wa serikali wa ngazi za juu, CEOs, madirectors, msimame tu mahali pote mupo. Msimame, wale ambao mmetujoin, tuwapigie makofi. Asanteni sana. Your Excellency, allow me to call PS Fikirini kwa sababu yeye ni PS kijana. Makofi ya Fikirini. Kwa dakika moja tu aweze kuwahimiza. Neno moja vile mtaingia safari yenu ya business. Fikirini wanasema ataanguka.
Vijana power! Woza woza! Woza woza! Chude chude! Chude chude! Chude chude! Wapi top shot ya rais? Top shot ya rais, top shot ya rais, top shot ya rais. Wapi top shot ya fireman? Top shot ya fireman. Asante sana. Your Excellency the President, Dr. William Ruto, Your Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, CSS, Your Excellency Governor of Nairobi, all leaders, members of parliament, senators na vijana wenzangu. Mimi naitwa Fikirini Jacobs, mimi ni kijana na ni PS wa vijana katika Ministry ya Youth Affairs, Creative Economy na Sports, kiongozwa na Waziri Mvurya ambaye yuko hapa katika administration ya His Excellency the President. Kwanza, Your Excellency, nataka nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya vijana wenzangu wote hawa 14,000 nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu ya mpango huu wa Nyota. Your Excellency, katika historia ya taifa hii ya Kenya, miradi mingi iliyokuwa inakuja Kenya ilikuwa inabagua hawa ambao wamekaa hapa, Your Excellency, kwa sababu ya level ya masomo. Your Excellency, wewe mwenyewe ukaleta project ya the National Youth Opportunities Towards Advancement Alliance Nyota, ambayo qualification yake, Your Excellency, kama vile ulivyotuambia Your Excellency pale Nakuru, ni kwamba the only way you qualify in Nyota is if you have no qualification at all, Your Excellency. Ndiyo maana vijana hawa, Your Excellency, leo hii wamekuja ili uweze kuwapanga, Your Excellency, warudi nyumbani wakakue wana biashara, Your Excellency. Katika historia ya taifa la Kenya, Your Excellency, vijana kama hawa walikuwa wamewekwa katika kona moja ambapo wanatumika wakati wa siasa, wanaenda kwa mikutano ya siasa kupiga kelele, wanakuwa mabloga, wanachukuliwa kama goons, Your Excellency. Lakini wewe, Your Excellency, umewaangalia na ukasema katika safari ya kuinua uchumi wa Kenya, hawa hawa ambao walikuwa wamesahauliwa ndio utatembea na wao, Your Excellency. Ndio maana leo hii tuko hapa, Your Excellency, ili uweze kuwapanga. Mimi nakushukuru sana na nakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie, Your Excellency, uzidi kukumbuka hawa na wale wengine, na mimi najua uko na mipango kamili, Your Excellency, ambayo utakuja hapa na utatutajia wewe mwenyewe kuwapanga hawa na hata wale wengine ambao wako ukando. Nikimalizia, vijana power, vijana power, vijana zaga zaga. Nikimalizia, nataka niombe vijana wenzangu, President ametupanga, sasa ni sisi tujipange. President ametupatia uwezo, sasa ni sisi tujiendeleze.
Mimi nataka niseme katiba ya Kenya iko na haki, lakini pia iko na jukumu. Ni haki yako wewe upangwe, na president ametupanga. Sasa imebaki ni jukumu yetu ya kulinda hii pesa, ya kufanya biashara, ili pia siku nyingine tuzidi kuendelea. Tafadhali kusitokee kijana hapa aanze kudeclare MCA leo na hii pesa ya Nyota. Tafadhali, hii pesa ni ya biashara. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Thank you. Thank you, Fikin. Your Excellency, allow me also to introduce our technology team. Partners, Safaricom, mahali muko msimame tu. Thank you. Tuwapigie makofi. Your Excellency, wakati utafanya ile kitu ili hao watu waende na hiyo pesa ndani ya simu yao na ni real time. Si mumeona ikifanyika? Si leo ndio ile siku? Haya, itafanyika. Kuweni wapole. Kuweni wapole. Pesa haipendi kelele, si ndio? Your Excellency, hii pesa itakuja kupitia kwa njia ya Pochi la Biashara. Wangapi wameactivate Pochi la Biashara? Mko tayari already? Kwa hivyo the Pochi la Biashara, we have loaded it with digital business tools. Hapo hivyo vijana wetu wataweza kufanya reconciliation, daily reconciliation, watafanya stock taking, na pia wataweza pia wana calculate profit and losses yao, waweke record zao kwa njia iliyo bora sana. Ndio hapo mbeleni wakitaka kutafuta pesa zingine maybe kwa benki, itakuwa rahisi for them just to download their records. Kwa hivyo leo kwa mabasi yenyu tumeweka ile kadi ya Pochi la Biashara, na tumeambia wale chief wetu ambao umekuja nao watawasaidia wale ambao hamja activate muweze kuactivate, muende mfunge kwa biashara zenyu, ili wateja wakikuja wanawalipia through Pochi la Biashara, ndiposa uweze kuweka records zako za biashara. Jambo la mwisho ni kusema ya kwamba tukimaliza hii shughuli tuko nao leo ya disbursement, mutaenda mentorship ya 2 months. We have deployed, si ndio hivyo? Si mentorship lazima? So we have deployed service providers, experts in business development, wale wanaenda kutembea nyinyi unyo kwa unyo, watatembea na nyinyi. Ndiposa ukijikwaruza kidogo hutaumia, tutakuwa hapo kuwa hold. So we have more than 46 firms, business development firms spread out across the country with experts in business skilling ambao watawasaidia na kuwafanyia linkages. Mkitoka hiyo 2 months, mtarudi tena classroom trainings. Mnajua hivyo? For about 3 days. Mkimaliza hivyo tena mnaenda mkondo wa mwisho wa mentorship. Hii program tunataka kutembea na nyinyi for a period of not less than 6 months. Mkimaliza hivyo tutawakaribisha katika MSME sector ili sasa mkue wale ambao mmebobea, mnaweza hata sasa ku access millions of shillings kuboost biashara zenyu. Mko tayari? Mko tayari? Jambo tu la mwisho, mimi ni kama mama yenu, mimi ni kijana wa jana. Kijana wa jana, si ndio hivyo? Kwa hivyo msiniombe namba. Niko sawa. Nimejipanga huko nyuma. Jambo la mwisho ni kuambia hivi. Najua leo mnaonekana kwa TV. Kwanza maboys na masupa, eh? Mtu mwenye hajakuitanga msupa asikuite msupa, si ndio hivyo? Na we mtu asikuite babe. Hii pesa si ya kulipia mtu fare. Tumeelewana? Hiyo msilipie mtu nini? Lakini nyinyi nanyi, msianze kuwaita masupa mkianza kuwasumbua. Hii pesa ni ya kufanya nini? Ni ya kufanya nini? Nyota! Nyota! Rais, niruhusu nimwalike sasa Majority Leader akuje nao I introduce the political class. Makofi ya Majority Leader.